Wanamichezo hususan wapenda soka kweli kweli na wanazi na wadau wa soka. Tuko na taarifa ambayo imetufikia hivi punde na tunapenda vile vile kuhakikisha kwamba tunakuletea zile taarifa zote za kimsingi ambazo zinakuwa zimetufikia ghafla binivu. Ni kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hapa tunazungumzia Simba Sports Club, wao wameenda mbali kuhusiana na usajili wa Feisal Salum. Ndo jina ambalo linatajwa kwa wingi na kwa ukubwa kabisa ndani ya kikosi cha Simba Sports. Unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kusubscribe kwanza, gusa maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe, kisha gonga alama ya kengele ili kuendelea kwa mwanafamilia bora kabisa. Jina la Feisal Salum Feitoto maarufu sio geni kwenye masikio yenu, labda kwa wageni wa jiji la Dar es Salaam na wale ambao si wafuatiliaji wa kandanda ama soka ama mpira wa miguu wa Tanzania. Feisal Salum ni kiungo mshambuliaji ambaye anaitumikia klabu ya Azam Football Club kwa sasa hivi. Kwa hiyo anahusishwa moja kwa moja kujiunga na klabu ya Simba Sports, na hii ipo wazi bila kupepesa macho. Feisal Salum anahitajika kwa udi na uvumba ndani ya Simba Sports Club. Taarifa hii si ngeni, imetamkwa mara nyingi siku kadhaa nyuma ama miezi michache nyuma, lakini kwa sasa hivi ni official kwamba Feisal Salum amesaini mkataba na Simba Sports Club, na mkataba ambao Feisal Salum amesaini ni usiopungua miaka 3, lakini una vipengele ambavyo vinaleta sintofahamu kwa namna moja ama nyingine, ila kwa wadau wa soka wao wanaelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo Feisal Salum naweza kusema kwamba rasmi kabisa amesaini mkataba na Simba, lakini kwa sisi ambao tupo karibu na Feisal imekuwa faster kabisa kujua kile ambacho kimetokea, na mpaka sasa bado haijawa tu official, lakini kwamba Mo Dewji ameamua. Wale ambao walikuwa wanasema kwamba pesa ya Mo Dewji kwa sasa hivi ipo kwenye mfuko wa shati, walikuwa wanamaanisha kwamba kwenye suala la usajili Simba wamedhamiria kufanya ubaya ubwela. Na ikumbukwe Simba Sports wanafanya haya yote kwa sababu ya kuhakikisha kwamba yale ambayo yamewekwa kama vipengele yamewekwa kama vipengele kwa upande wa Simba Sports na upande wa Azam kwamba yanakubalika. Na ikumbukwe Simba kwa sasa hivi wanataka taji la ligi kuu ya NBC Premier League. Hawajalipata taji hili katika kipindi kisichopungua misimu mitatu mfululizo. Na Young Africans wamebeba taji hilo mara kadhaa na wakiibuka wababe wa kuwafunga Simba Sports katika mechi zote ambazo wamekutana. Na ikumbukwe wameshapoteza, Simba Sports wamepoteza mbele ya Young Africans mara 4 mtawalia. Yaani anafungwa mechi ya kwanza, mechi ya pili, mechi ya tatu, mechi ya nne, Simba Sports anapoteza mbele ya Young Africans. Na mechi ya mwisho Simba Sports kufungwa ni juzi tu, mechi ya ligi ambayo pressure ilikuwa kubwa sana ikapelekea Kelvin Kijili kujifunga, lakini haiondoi kwamba ni ushindi wa Young Africans, kwa sababu hata kama amejifunga basi ni dhahiri shahiri kwamba ule ni ushindi ambao unapelekwa kwa upande wa Young Africans. Kwa hiyo kwa sasa story ni Sports Club. Kwa hiyo Simba wako mbioni kumalizana rasmi kabisa na atatangazwa Feisal Salum kama mchezaji halali kabisa wa klabu ya Simba Sports. Kwa hiyo kitu.